Tunapozungumzia swala la utumikishaji wa watoto, tunasema linaathiri mtoto kisaikolojia, kijamii, kimwili pamoja na kiuchumi. Tutaanza kuzungumzia kisaikolojia. Tunaelezwa kuna kazi ambazo zinawaathiri watoto. Tumekuwa tunashuhudia watoto wengi wanapelekwa kwenye kazi ngumu, hali ambayo inawaathiri watoto na wengine wanaingia kwenye tabia hatarishi. Tumekuwa tunawaona watoto wengine wanatumikishwa kwa kuuza madawa ya kulevya, wengine wanaenda kwenye vilabu vya pombe kusaidia kuhudumia wanywaji wa pombe, hali inayomfanya mtoto kuathirika kisaikolojia pamoja na kitabia. Tumeshuhudia watoto wengi wanakuwa ni wakatili, watukutu, na wenyewe wanaanza kufanya matendo kama ya watu wazima, wanakunywa pombe kupita kiasi, na ukiangalia umri wao hauwaruhusu wenyewe kufanya hivyo. Na tukija kwa habari ya kiuchumi, tunasema mtoto ana haki ya kupelekwa shule ambayo inamwandaa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye kiuchumi. Kwa hiyo mtoto anapotumikishwa kwenye kazi inamzuia mtoto asiingie kwenye shughuli ambazo zitamuingizia kipato kama kusoma, kupata elimu. Hivyo unamfanya mtoto akatishe masomo yake na aende kwenye utumikishwaji. Na mara nyingi tunaona watoto wengi wako mtaani. Na tukiingia kwenye habari za kimwili, kuna watoto wengine mpaka wanatumikishwa kingono, wapo kwa sababu ya faida. Kuna wengine wanaajiriwa kwenye sehemu za baa na matokeo yake wanaingia hadi kwenye shughuli za kutumikishwa kingono, na ukisoma kwa mujibu wa sheria na hayo ni makosa. Kwa hiyo hii inamsababisha mtoto kuathirika, inaweza kupata magonjwa ya kizinaa au ukimwi, magonjwa mengine ya zinaa na kupelekea mtoto kuathirika kimwili. Kijamii tunashuhudia sasa watoto wengi wanaongezeka mtaani, wanashindwa kukaa kwenye nyumba na matokeo yake wanaishi kwenye mazingira magumu ya mtaani, na wengine wanajifunza tabia hatarishi. Kwa hiyo hayo yote ni madhara ya utumikishwaji watoto. Kwa sisi kama jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto tumezidi kupambana na makosa haya yanayotokana na kutumikishwa mtoto, tukisimamia sana kwenye sheria ya kijinai na sheria ya mtoto, kwa sababu ndio sheria ambazo zinatuongoza sisi katika kuyazuia haya makosa. Na tumekuwa tunatoa elimu kwa jamii na wazazi kuhusu elimu ya malezi na makuzi, mtoto anatakiwa kulelewa vipi, na zipo sababu zinazopelekea mpaka watoto wanatumikishwa, na wenyewe tumekuwa tunazitolea elimu kwa wazazi. Mtoto anapotumikishwa sio kwamba ndo ataongeza kipato cha familia, bali unaweza unamweka kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo tumewaelekeza wazazi na kutoa elimu katika jamii kwamba wanatakiwa wapambane, kwa sababu sheria ya mtoto imempa haki mtoto wa kupata elimu, haki ya kupata utulivu, sawa, haki ya kupata malazi, sio haki ya kufanya kazi. Kuna kazi kweli sheria imeruhusu kazi ambazo mtoto anaruhusiwa kuajiriwa, ni kazi ambazo zisizoathiri ustawi wake wa kijamii, kisaikolojia na kiuchumi. Kwa hiyo inamruhusu mtoto miaka 14 na kuendelea anaruhusiwa kuajiriwa. Lakini ni ajira gani? Sheria imeeleza ni ajira zile ambazo zinaweza zisiathiri ustawi wake wa kiakili, kimwili pamoja na kijamii. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa elimu kwa jamii kuhusu hayo namna ya kumtumikisha mtoto.
Sawa. Na labda tufahamu, pengine mzazi akikutwa na hilo kosa, je, kuna adhabu gani ambazo labda mzazi au mlezi anaweza akazipata? Karibu.
Kwa mujibu sisi kama nilivyoeleza, kuna sheria ambazo tunazisimamia. Sasa kuna makosa katika sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 10 imeeleza ni makosa gani ambayo ya kijinai akifanyiwa mtoto, kama makosa kumtumikisha mtoto kingono, imeeleza wazi kabisa. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambazo wajibu wetu ni kusimamia sheria, tutafungua kesi, tutapeleleza kesi na kufikisha mahakamani. Mahakama ndio inayotoa adhabu juu ya makosa hayo. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kwanza ni kuyazuia makosa, na kama akitokea makosa sisi ni kuyapeleleza na kuifikishia mahakamani. Na adhabu, sheria kanuni ya adhabu imeeleza wazi kabisa ni adhabu zipi anazopewa mtu. Aidha anaweza kufungwa miaka kadhaa kulingana na sheria ambazo zimewekwa. Lakini sisi hatutaki kufanya hivyo. Sisi tunataka mtoto huyu apate haki zake za msingi kama sheria ilivyoeleza. Mtoto alindwe, alindwe kinamna gani, aajiriwe na aajiriwe kinamna gani. Yote haya tunayafanya sisi. Kazi ya kuhukumu, ya kupewa adhabu tutaiachia mahakama. Sisi kazi yetu ni kuzuia na kupeleleza kosa na kufikisha kwenye vyombo vya kijinai nyingine ili maamuzi mengine ya kiadhabu yatendeke kama inavyoeleza sheria.
Wito wako kwa wazazi na walezi?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba Waendelee kuwalea watoto katika misingi mizuri, katika ustawi mzuri, ili kuepusha madhara yanayotokana na utumikishaji kwa nini kwa watoto, kwa sababu haya madhara ya utumikishaji wa watoto yana madhara makubwa sana katika jamii yetu. Na tukumbuke kwamba mtoto ndo taifa la kesho, ndo rasilimali ya watu ya kesho. Kama tukimtumikisha katika umri mdogo, kama ufikiria kama ukimtumikisha kingono, tunaweza kuharibu rasilimali ya watu ya kesho, ambayo taifa ambalo linalotegemea. Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi wakawalea watoto katika misingi bora na wakawafundisha namna gani ya kufanya kazi. Unakuta kama umenieleza, kuna wazazi wengine wanatumikisha watoto majira ya usiku, wanasema kwamba ndio wanafundisha kazi. Haya mazingira sio salama ya mtoto. Tunategemea kwa mujibu wa sheria, mtoto anatakiwa apate muda wa kupumzika, apate muda wa kupata elimu. Anapokuwa elimu ya darasani apate muda gani na wakati gani. Usiku ni muda wa mtoto wa kupumzika, kwa sababu tunategemea mtoto apumzike usiku ili ya kujiandaa kesho kwa kwenda kujifunza shuleni au kujifunza kwenye taasisi zozote za elimu ili aweze kuwa na faida kwa kesho.
Asante sana.